Naam, habari yako na nikukaribisha katika Racing Show. Ni siku nyingine tena tunakutana katika mbio za magari Motorsport. Hapa tupo katika mkoa wa Arusha. Bado nimekwambia nimeweka kambi katika jiji hili la Arusha. Tuko katika wilaya ya Monduli huku ambapo tutakuja kuangalia nini ambacho kitatokea. Kutakuwa na loop mbili, yani stage 1 na stage 2, ambapo tutakuwa na stage 4 kwa siku ya leo. Stage ya kwanza ni ya kilomita 24, stage ya pili ni ya kilomita 33. Very nice stage, nafikiri uliona katika reki kipindi kilichopita. Asubuhi ya leo kila kitu kiko poa, magari kama unavyoona yako hapa tayari kabisa kwa kuanza stage ya kwanza.
National Rally Championship. We've been our gracious hosts, the Tanzanian military have given us this premises.
Madrivers walikuwa wakipata wanasema driver briefing, yani ile taarifa ya asubuhi, nini ambacho kipo, nini ambacho kama kimebadilika.
So the building behind me there, behind that there's some food if anybody needs. The toilets are also located, the facilities are there.
Yote kwa yote tumeweza kumsikia COC ambaye ni Steven Lohai akiwa akizungumza nao akiwaambia tu kile ambacho kinatarajiwa kujiri muda mchache ujayo.
Drinks, anything else you need will be on that side. Okay? Our rally
Sasa hivi magari yanaelekea katika stage ya kwanza ambapo pale sasa tutakuja kuona nini ambacho kinatokea pale. Hebu kwanza tuwasikilize madriver wenyewe wamejiandaje kwa attack stage ya kwanza na kuangalia kwa ujumla mashindano haya yako vipi. Timu yangu ya Racing Show iko tayari kabisa kukupa burudani nzuri ambayo tumekuandalia hapa. Tuwasikilize madriver wanasemaje, alafu moja kwa moja tutaanza na stage ya kwanza.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.
Gari iko vizuri na baadaye Iringa tuli rebuild engine yetu na naona sasa hivi tulitesti kama mara mbili Moshi na iko vizuri sana. Huko yani hatuna shida na R5 na zile cruiser ya Kenya wanashindana wenyewe. Na huku kusema kukamata kwa stage ile haiwezekani, nadhani haiwezekani unless ukipata breakdown, sababu stage ziko very fast. Yeah. Ziko very fast, kwa hiyo naona dakika 3 is enough kwamba gap ile kwamba kila mtu apate clear road.
Well, for us it's just to, as I mentioned yesterday, we need to get a good rhythm, the co-driver and I, Tosif. And once we do that, and once we've established that we're together and in sync, then we can push a bit harder. We want to push. We've come here to at least test our car, test ourselves, improve our driving skills. As you know, with rally drivers, the more seat time you get, the better you become. So for us, that's what's important. Yeah, we're just looking to finish, most important.
Habari ni mzuri sana, tumerest vizuri jana usiku na tumejitayarisha vizuri tayari. We are mentally prepared for the sections and we hope to do the best. Team Oil, kwa ajili ya fans wetu wote all over the world, tuko hapa kwa represent wote. Be safe. Wale spectators ambao wako kwenye sections saizi, please mkae mbali na barabara, enjoy the views, enjoy the cars, lakini don't drink and drive, msikaribie magari, naomba mkuwe safe at all given time.
Namshukuru Mungu amenipa siku moja nzuri tena. Yeah, tuko tayari sasa kwa ajili ya siku. Tumeisubiria kidogo, tumesubiria sana. Tuone Mungu atasaidia vipi. Strategy ni ku maintain pace and we have to keep the car clean. Sio kwenda kuvunja vunja gari kwa ajili ya mapresha.
Tumeamka salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Gari pia ziko safi, ziko safi zote mbili, na nasubiri rally ianze tuangalie matokeo ya mbele huko. Ndio hivi tunaangalia, Mungu akisaidia tutabidi tupambane hivyo hivyo. Tuna majirani zetu pia wamekuja, it's good. Pressure pia iko pale, kwa hiyo itabidi tuipush.
No, it's good. So we plan to attack from the first stage and then see where we're at. Adjusted our pressure, suspension, everything's set. So yeah, let's go and give a good push in the start. Yeah, no, definitely everyone's going to push in the first stage, but we are also going to push. But yeah, it's very technical and it's very unforgiving if you go off. So just keep it clean, tidy, and max attack as usual. So yeah.
Imekuwa kitambo kidogo sijafanya mashindano, nadhani karibu miaka 8 hivi. Nimekuwa nikifanya mashindano kipindi cha nyuma, sema nilikuwa kama msoma ramani. Safari hii ni najaribu mara ya kwanza kama dereva, kwa hiyo tuko excited. Tunategemea mchezo utakuwa mzuri, competition ni kubwa. Tuna international drivers, drivers kutoka Kenya, Uganda. Tunawakaribisha, tunategemea event iwe nzuri.
Nimejiandaa vizuri, gari iko sawa. Tumejana ilikuwa alignment kidogo ilileta shida, tumerekebisha, nimetest tena, kwa hiyo iko sawa. Maana ukitazama na gari pia naona gari zote nzuri na madereva wazuri. Kwa hiyo acha tuone tunakuwaje huko. Nachotaka nimalize tu kwanza, maana sijawahi kucheza Arusha kabisa.
Naam, kwanza asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Naam, tumeamka vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuangalie Mwenyezi Mungu ametujalia namba gani, na tunaomba reli iende vizuri, watu wote wamalize kwa salama. Basi.
Safi kabisa, beautiful country. I'm enjoying it for now. Let's see how the day goes. Well, mentally you have to get your mind right and make sure that the car is fine in every aspect. We had a small issue in the morning, ya battery. Turns out battery yangu ilikufa na none of us knew. So yenyewe ina charge lakini haifanyi. So it was a little crazy, but we managed to change it on time. So we're happy to be here.
Well, we did recce and hopefully we did some good notes, so we'll find out just now.
I think now you can fly on this stage. No stone, no.
It's quite tricky in places. It's not the easiest, yeah. Well, it's tight, it's open, it's fast. It's a good change of terrain, actually, so it should be fun. Let's just hope it works well.
Naam, karibu katika Racing Show na leo hii tuko katika mashindano ya mbio za magari yanajulikana kama Guru Nanak, mzunguko wa tatu, gari nambari 1 ikiwa inaendeshwa na mzee Gurpal akiwa na Davis Sioka akiondoka katika stage ya kwanza, stage ya Keswa, kilomita 24. Unaweza kumuona hapo mzee Gurpal akiwa ndani ya stage. Matete, tumerudi tena, bado tumeweka kambi katika jiji la Arusha. Tuko Monduli huku tukikuletea mzunguko wa tatu wa mbio za magari.
Yes. Tuko Monduli na tunaendelea na tuko live kabisa, mzunguko imeanza na driver namba 1 kama hiyo tumemuona mzee Gurpal Sandhu, kumbuka anaongoza championship. Kwa hiyo leo atakuwa yuko vizuri.
Unaweza kumuona Ajminda Dani anaondoka hapo katika stage hii ya kwanza akiwa na Manmeet Singh. Ajminda, kumbuka katika rally iliyopita hakufanikiwa kumaliza rally, na rally hii anahitaji kumaliza kadri vyovyote hiwe ili aweze kutengeneza championship yake vizuri, ajitengenezee mazingira mazuri ya kupata championship. Gurpal alifanikiwa kumaliza katika rally iliyopita na ndio anayeongoza sasa katika statistics zile katika table ile ya mbio za magari. Kwa hiyo unaweza kuona ushindani ambao huko, pressure ambayo ipo, lakini nyuma hapo sasa ndipo shughuli ilipo. Karan Patel kutoka nchini Kenya akiwa na Ford Fiesta.
Yes, Karan Patel hii ni mara yake ya pili akiwa katika ardhi ya Arusha katika Guru Nanak. Kumbuka mwaka jana alikuwepo hapa, lakini alikuwepo mwaka juzi, mwaka jana alikuwepo hapa, lakini alikuwepo na Evo 10.
Mwaka jana.
Sasa hivi amekuja na Ford Fiesta R5, gari mpya kabisa, na ameanza nayo kama na rali kama tatu kama nne hivi. Kwa hiyo nafikiri tuone challenge atakayopewa na Watanzania ambao wako hapa.
Ni changamoto, lakini uzuri wa mashindano haya kuna gari karibu 6 kutoka nchini Kenya, na hapo unaweza kumuona huyo ni Ian Duncan akiwa na Tej Semi akiwa na Nissan Patrol. Hii Nissan sasa leo ndio watu mtakaiona Nissan inavyoendeshwa. Mnaweza mkawa mnaiona Nissan, mnaisikia Nissan, lakini sasa nataka nionyeshe Nissan Endeshwa.
Yes kabisa Michael. Huyu ni mzee, ni legend kabisa, ni WRC winner, round winner ya Safari Rally ambayo imefanyika Kenya. Kwa hiyo ni sio mtu ambaye wa kawaida kiukweli. Hii ni mara yangu ya pili namuona, mara ya kwanza nimemuona akiwa na Evo 10, na hii mara ya pili atakuwa na Nissan Patrol, na wacha tuone pace yake. Kwa kweli tumevamiwa Tanzania.
Randy Birdi akiwa na Zubair Peredina akiwa katika stage ya kwanza anaondoka hapo, anajaribu kutupa karata yake nyingine. Amekuwa na msimu mbaya mwaka huu tumeweza kuona rally moja tu ameweza kumaliza ambao ni rally ya Arusha ile ya Vaisaki, lakini alimaliza katika nafasi za nyuma kwenye top 5. Hii sasa Iringa kufanikiwa kumaliza, na tuone je, sasa hivi anasema amejiandaa vya kutosha. Kwa hiyo tuone kama atatoboa ama la, lakini yote kwa yote ni kama kweli amejiandaa tutajua tu hapa. Tunaona Proto hapa,
Yes, Proto kama hivyo tunaona ipo katika nafasi. Bwana, kuna tatizo. Naona oil hiyo.
hiyo ni oil ya Proto.
Hapana, inaweza kaa gari iliyopita. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, Grujit Dani yeye akiwa na Proto. Pesi naona nzuri, pesi naona nzuri, kidogo
Riaz Ismail amebadilisha hata suspension, ameweka long travel.
long travel. Yes, kuna kitu naona kimebadilika. You can tell sasa hivi gari kidogo ina pace. Anaweza kaa competitive. Wacha tuone. Yasin Nasa akiwa na Ali Katumba.
Timu Uganda wako nchini Tanzania. Tukiangalia GVB bingwa mwaka 2019 nchini Uganda amekuja kurusha bendera ya Uganda, japo ana uasili wake wa Tanzania, ameishi sana Tanzania, lakini amesema hapana, siwezi kukaa mimi muda wote nakimbizana na COVID, wacha nipishane na COVID kwanza, niende kwenye free country COVID.
Yes. Na kumbuka Uganda wamepumzika kwa sababu ya COVID karibia miezi 7. Kwa hiyo ameona haiwezekani, wacha aje Arusha aje kuongeza ile pesa yake. Kumbuka huyu ni bingwa wa Uganda 2019.
Shughuli ni nzito. Huyo ni Rajpal Dani, ni mmoja kati ya madereva kutoka Racing Team, lakini naye pia msimu wake si mzuri katika mbio za magari. Amekuwa na misfortune za hapa na pale, gari na shida ya hapa na pale. I hope this time team imejiandaa vizuri, matatizo madogo madogo ambayo yanajitokeza yanaweza kuwa covered na maisha yakaendelea.
Yes, kabisa kabisa. Rajpal kiukweli kabisa namuombea kidogo mambo yake yawe heri kwa sababu amekuwa hana msimu mzuri kabisa, lakini bila shaka mambo yatakuwa vyema raundi hii.
Anaitwa Shahzad Munge akiwa na V Daba, akiwa na Evo 9 Mitsubishi.
Ingizo jipya ili bwana Shahzadi Munge. Kumbuka katika rally ya Iringa alikuwa nafasi ya pili, alikuwa competitive zaidi, na ile ARC alipata matatizo akumaliza. Kwa hiyo rally yake ya kwanza kabisa ilikuwa ni ya Iringa kumaliza, na leo amekuja kwenye kiwanja kipya. Hii ni tereni mpya, hajawahi kucheza hapa, na bila shaka atakuwa competitive kama alivyofanya Iringa.
Ni rally yake ya kwanza kucheza Iringa, rally ya moja ambao walifika mpaka hapa lakini hawakufanikiwa kuanza mashindano. Kwa hiyo amekuwa na hamu ya kuja kubahatisha bahati yake, na tunategemea ni moja kati ya madereva talented vijana ambao wameingia kwenye rally na tunawategemea kuona kwamba ndio wataleta chachu katika mchezo huu wa mbio za magari, ushindani, skills anazo za kutosha, yuko aggressive, focus yake iko vizuri, kwa hiyo na driving yake pia imetulia. Lakini pia ingizo jipya jingine hili ni Manvir Birdi, yeye akiwa na Ravi Chana wakiwa na Evo 9 left end. Ni moja kati ya madereva nao hawana bahati.
Yes, kiukweli kabisa Manville nashindwa kuelewa. Manville alikuwa meneja mzuri sana kwa kaka yake, lakini sasa na yeye kaingia kwenye game na yeye amezamia mule mule, sasa kidogo inakuwa changamoto, lakini natumaini watakuwa wamejiandaa kwa sababu niliona walifanya hadi test kabisa kuandaa gari mapema kabisa. Katika watu wa kwanza kuona kufanya test, basi au Build team walikuwa watu wa kwanza kwanza kabisa, ina maana walikuwa wako tayari.
Naam, unaweza kumuona hapo Porsche ya mzee Giant Shah.
Porsche mara mwisho tuliona kwenye East African Safari mwaka jana, ikafungiwa ndani, imefanyiwa service vya kutosha, sasa imetoka.
Kuna impact wanaweza wakapata. Wacha tuone.
Na mzee Gurpal anachukua line yake vizuri kabisa. Umeona line nzuri aliyochukua mzee Gurpal?
Umeona mzee Group pale alivyoseti hiyo gari? Yeah, ameenda vizuri kabisa. Naona yuko vizuri kabisa. Of course car number 1, kwa hiyo ana ka pressure fulani hivi nyuma hapo. Watu wanamuemea kwa sababu and he's leading katika hiyo championship yake. Kwa hiyo wacha tuone. Wazee wao bwana.
Naona hata Ajminda naye ametengeneza line nzuri. Amekuja very aggressive, amechukua kona, anapotea, anajaribu kumkimbiza. Kwa mzee Gurpal anaweza akawa anakwenda kwenye pesa yake, lakini akili yake nyuma lazima anawaza kwamba kuna kijana anakuja huku.
Yes. Lakini kwa sababu ya mzee Group pale najua ni Mr. Clean, anaweza aka hold ile position yake kwa sababu akacheza tu kawaida, lakini sasa watu wa nyuma huku wanaweza wakajieliminate wenyewe katika in some sort of labda wakapata pancha au labda wakapata DNF.
Naona kitu tofauti hapa, simuoni mzee Gurpal.
Mzee Group pale ilibidi atokee kabla ya Jiminda.
Ya, na shangaa.
Na Ford Fiesta huyo Karan Patel.
Oh, bwana.
Bwane. Karan is on the mission. Yupo kwenye mission kabisa. Naona yupo serious.
Ile ngoma haijaachiwa, imewekwa vile vile ilivyo.
Karan yupo serious. Of course, gari inampa kila kitu ujue, ina long travel suspension, ina setup nyingi sana ambazo
Ona mawe hayo.
check your hard brake.
Ingia na inavyonyanyuka.
Hiyo drift hiyo yani haijamsumbua kabisa, tofauti na watu ambao kidogo wana suspension za tofauti kidogo.
Naona naye ameingia kwenye flying finish. Amemaliza gari ya pili ikiwa imemaliza sasa Nissan Patrol. Mzee Ian Duncan tunaweza kuona anakuja vizuri, anachukua hii gari ni hii ya kitofauti sana, ni V8 hii.
Hii gari ni V8 ya Nissan Patrol V8 na ina vitu vingi sana, ina sequential gearbox nafikiri, na anaenda kiukweli, anaijulia gari yake kwa sababu tulimuona wakati wa reki pace yake, alitushangaza. Hii Haiti inamsukuma yeye kupush inavyotakiwa. Kwa naona hapa hii ligi itakuwa ngumu. Nili underestimate hii gari, lakini I have to admit kwamba hapa ngoma inaweza ikawa ngumu. Amegonga TC, wacha tuone time zao itakuwaje.
Ya, tuone, ngoja tuone kwanza gari kama tano hivi afu tuone tuangalie time zikoje. Birdi Sani naye yuko vizuri, tunaweza kuona hapo anapita, yuko na pesi nzuri, anajaribu kuchukua. Naona gari imezibuka, yani unaona kabisa jinsi anavyokwenda, yani ameweza kuicontrol gari yake vizuri, na nafikiri ni moja kati ya madereva kwamba bana gari kizingua atapaki pembeni, lakini bandika.
Yes.
Hey! Amejump bwana.
Imepiga kifua, imeruka. Hiyo ndo hivyo, huyo ndo Birdi ambaye ninamfahamu mimi. Yeye ni flat out, yani sijui hizi ataongea tu kwenye huko pembeni off record kwamba alikuwa hizi, lakini
Bwana wewe. Umeiona Proto?
Proto nimeiona na kuna kitu nimenotice pia. Umeona travel suspension hizo zinavyofanya kazi, unaona inampa line, inampa balance kabisa ya kuweza kufanya vizuri.
Inampa balance
Yani naweza nikasema amepita kama vile alivyopita nani, lakini kama alivyopita Karan Patel na Ford Fiesta, lakini pace ilikuwa tofauti kidogo.
kama alivyopita Karen.
Naam.
So far time iko vipi? Naona Rajpal naye bado yuko anakuja kwenye press nzuri. Timu Hari Singh wana gari nne ndani hapa. Labda tuende kwenye time. Gari ya kwanza Ajminda ambaye ndo ametoboa hapa, tujajua mzee Mzee Gurpal amepata shida gani, lakini hebu tuangalie kwa time, nani sasa amecheza vizuri mpaka kwa hizi gari sita ambazo zimekwisha pita.
Yes. Kwa time tukienda kwa haraka haraka,
Ona huyo ataruka huyo.
car namba 3 ambaye ni Filmico Racing Karan Patel akiwa na Tasin Khan, yeye ametumia dakika 13 na sekunde 45. Amechukua hiyo mpaka sasa hivi yeye ndo anaongoza, na anayemfuatia ni anaitwa Gurjit Singh Dani.
Gurjit,
Bwana, kuna kitu hapa.
yani haiwezekani Gurjit.
Zimeanza Skoda, imeanza
Bana, mbona dogo ameseti, Shehzad ameseti gari vizuri
set line. Shahzadi ni very promising champion. Nafikiri tumpe muda atafanya vizuri vizuri sana, nafikiri very very soon. Okay, tupo katika ambaye amechukua namba 2 katika hii stage ya kwanza ni
Huyo ataruka hapo. Huyo
Gurjit Dani
Huyo anaruka.
Gurjit Dani. Gurjit Dani ametumia dakika 13 na sekunde 55.
tofauti ya sekunde 10,
Tofauti ya sekunde 10 tu na Ford Fiesta. Unaweza ukaona jinsi gani, kumbuka Ford Fiesta ni proper car, lakini hii Skoda,
na maana pancha tayari.
kuna mtu amepata pancha. Lakini hii Proto ni bado ipo kwenye development. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani if kama Gurjit akiamua kupush, if the car it will be ready, anaweza kawa competitive kiasi gani katika hizi R5.
Mandip Dani naye anajaribu kumaintain safari hii aweze kumaliza, akuweza kumaliza rally ya mwisho, rally ya Iringa. Kwa hiyo amerudi katika kiwanja cha Arusha ambacho alimaliza nafasi, aliingia kwenye podium kwenye rally ya Arusha ile ya Vaisaki.
Yes. Michael, katika hii stage ya kwanza kuna surprise. Mtu wa tatu anayefuatia hapa ni Hamza Anwar akiwa na Hashil Limbani. Hawa wanatumia ile GVB. Yeye ametumia dakika 14.
Wametai ama
Amna, ametumia dakika 14.
oh, dakika 14.
Dakika 14 ina maana yeye
Azar Anwar.
tukosema huyu ambaye ameanza na gari
Hey.
63.
mpya katika nini? Dakika 14. Kwa hiyo
Birdi anacheza vizuri. Anaitwa Manvir huyo.
Yes.
Kama mjui, ikiwa na left hand, iko na left hand driving.
Ikiwa na left hand.
Bani
Imeandikwa Asante Madebe.
umu ndani gari left hand moja tu.
Yes.
Kwa hiyo unaweza kuona mud flap zote zinapepea.
Nani Fiesta sio left hand, eh?
Fiesta ni left hand?
Left hand Fiesta.
Hapana bana. Anakwenda kumaliza kwenye flying finish. Ukimwangalia Sani amecheza kwa muda gani?
Katika hii stage ya kwanza, nikimwangalia Sani katika hii stage ya kwanza, ametumia dakika 14 na sekunde 15. Amekuwa kama nafasi yake imekuwa kama ya 5 hivi. Ametumia dakika 14 na sekunde 15. So far so good, anaendelea vizuri.
Mzee Giant Shah naye anajaribu kwenda na pace ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kabisa. Amerudi anajaribu ku maintain pace yake. Anataka kusema vijana hawa anaweza kushindana nao ama la. Hatujui nini kitatokea, kama anaweza kupambana, lakini yote kwa yote ni kukimbizana, yani kukimbizana kadri ambavyo ataweza, japo kupumzika kwa muda mrefu, umri wake, sidhani kama anaweza akachuana vizuri na vijana.
Nafikiri ana enjoy, yupo kwenye ligi yake, nafikiri yupo kwenye prime yake, anaendelea kuenjoy. Vijana wana push like hell. Nafikiri niye tu bado damu inachemka, kwa hiyo ligi yake kidogo itabidi a step up, lakini mambo yanaenda mazuri na tungependa tuone wanavyopush namna hii. Kila mtu anampush mwenzake, kila mtu anajaribu kupata zile time nzuri, time bora kabisa ambazo zitawaongezea pace yao.
Jamil Shabai naye akiwa na navigator Aaron John washai kufanya rally mara kadhaa. Hey, kuna naona Yasini hapo yuko nyuma hapo. Yasini alipata tatizo mwanzo, gari yake ilizima katika stage ya kwanza karibia baada ya tu kilomita 4 tu, lakini naona amefufuka na gari yake imerudi, lakini sasa hivi ipo kwenye dust ya Jamil Shabai. Bila shaka ameanza nyuma yake, kwa hiyo amemcatch up. Basi itakuwa kwamba Yasin Nasa na Ali Katumba wamepoteza time nyingi sana katika hii stage. Kama unavyoona bado Yasin finally amemaliza kuingia katika ile stage, amemaliza kuingia na amemaliza kabisa. Kwa hiyo wacha tuone time yake itakuwaje, lakini naona amepoteza muda mwingi sana katika hii stage kwa sababu ya gari yake ilipata hitilafu baada tu ya kuanza stage ya kwanza ndani ya kilomita 4. Naam. Kama tunavyokuona hapo tena mambo bado ni moto, mambo bado ni kama kawaida. Jiminda huyo Dani akiwa na pesi nzuri kabisa, akiwa na pesi nzuri kabisa kiukweli, kusema kweli, na kwa sababu mzee Gurupale hayupo, yeye pale naona yuko nyuma yake hapo. Kwa hiyo pressure itakuwa kubwa sana, wacha tuone itakavyokuwa, lakini hivi ndivyo ilivyo. Naam, Karan Patel naye anaanza hapo kwa mbwembwe kabisa. Of course, bado kama alishaanza kuokota hiyo stage moja, basi bila shaka atapush zaidi kuona kwamba okay, kumbe inawezekana. Hard brake hii kama utakumbuka inaitwa Jamil Corner hii.
Hatari, hatari, unasema hatari sana. Yaani ni vitu vya moto, vitu baridi unapata humo ndani, vumbi, jua kali, lakini unaweza kuona Ford Fiesta R5 ikiwa inachanja mbuga, ikiwa ina attack katika stage ya pili, inanyanyuka, inapanda, twende kazi. Ni stage ya kwanza ambayo unaweza kuona ina vitu vingi. Unaona mchezo unaochezeka hapo.
Yes, kama unaweza kuona mchezo unachezeka hapa kidogo ni tofauti. Unaona watu wanapush sana, wanapush to the maximum. Nafikiri baada ya kupata rhythm na ile time za kwanza kabisa. Kwa hiyo mtu anaona okay, kumbe inawezekana, kumbe mimi nimekaa juu hapo. Kama unavyomuona mzee Ian Duncan naye anajaribu kupush Nissan Patrol yake hiyo kuhakikisha kwamba sasa hivi sitaki nibaki wanne, anapush zaidi, anaweka energy zaidi on it, lakini tayari unaweza kuona bado yupo kwenye ulimwengu wa peke yake kabisa.
Wow! Hey, hey. Umeona ngoma imeingia, imenyanyuka, utafikiri inataka kurudi nyuma. Lakini ngoma ameweza kuimaintain. Ni gari ambayo anaijua, ameizoea, anaweza kufanya anavyotaka. Inapotea kadri inavyoweza kuonekana. Sani yuko nyuma anajaribu kumpressure mzee Ian. Sasa sijui atafanikiwa.
Yes, yeah. Ngoja tuone itakavyokuwa, lakini kwa pesi yake nafikiri kuna nafasi kubwa ya kuweza kufanikiwa, lakini mzee Ian Duncan naye sio mtu wa kumchukulia kirahisi rahisi. Amekuja kutupa push kweli kweli, na kama unaweza kuona kama ameset time katika ile stage ya kwanza, basi stage hii inaweza ikawa ya tofauti sana. Wacha tuendelee kuona Sunny Bird akiwa na navigator wake Zubair Pradini. Kwa hiyo wanaendelea vizuri na bila shaka pesi yao ipo bora zaidi na wana ile rhythm inaenda vizuri sana, na Bia Proto Gurjit Dani huyo anaenda vizuri. Kumbuka alikuwa kwenye nafasi ya pili katika hiyo stage ya kwanza, kwa hiyo fight is on na bila shaka ataleta upinzani mkubwa sana akiwa na navigator yake Riaz Ismail. Bwana, umeona hiyo pesi
Huyu ni Haji Minda huyo.
hiyo pesi ya Jiminda, unaona hapo full flat, anachukua turn zote, anachukua hairpin zote, anachukua left 6, left 4, left 3.
Full flat. Lakini kumbuka pressure aliyokuwa nayo hapo nyuma. Hairpin.
Yes, hii ile hairpin.
Hairpin. Lakini hairpin hapa sikashapoteza sekunde kadhaa.
Yes, naona bwana, unajua N10, unajua sio ya hivyo, unajua bado ipo kwenye zama zile za zamani.
Angalia mashine hiyo sasa. Angalia jump, chop.
Ngoja tuone jump hiyo kachukua
Easy jump. Nimewaona wanapiga taa.
piga taa ng'ombe
Asante. Hairpin. Hairpin right. Bana.
hairpin right here, do not miss. Vitu mbalimbali hivyo ni vitu mbalimbali wanasema.
Sasa hii gari itachukuaje ile hairpin? Maana najaribu kuangalia ukubwa wa hiyo gari. Angalia jinsi inavyochomoka.
Kwa tuone jump hiyo kaipiga
Hiyo hapo ni flat out, hamna jump hapo.
kabisa. Ni kweli kabisa Michael, kutokana na suspension zako wewe unaweza kudetermine kwamba hii ni jump, hii ni rasta au ni nini.
Hapo hamna, tunasema hakuna jump.
Kiukweli kabisa hiyo hapo
Cheki alivyoibia.
chuma imekataa, lakini
Umeona, lakini
amewahi ku exit, amewahi ku exit, ame exit vizuri so far.
hakutaka kuremba.
Kutoka kuremba kabisa.
Ameichezea, kaiibia, kapunguza, kaichukua kwa sababu gari ina power. Anaipa. Sani.
Sunny Bird.
Hii ni full flat out.
Yes.
Yaani hapa sasa ndipo ambapo kila driver anatakiwa apige.
Yani hapo ni wakati wa kila mtu.
Sani, yeah.
Unaona alivyoitupa vizuri kabisa. Ameipania kabisa, unaona kabisa, yani hiyo hairpin do not miss.
Hapo kashamchapa mtu sekunde hapo.
Tayari amesha nani.
Kashamle Haji Minda hapo kampiga kama sekunde 2 hapo au 3. Skoda. Skoda inaita. Skoda iko mahali yake.
Yes. Skoda iko mara yake na pesi inaweza kuona, ngoja tuone kwenye video. Haijafanya kama Sunny Bird au haijafanya.
Gurjit, sijajua strategy yako, lakini umecheza, umetumia racing line yako vizuri, ukutaka kupoteza time.
Napenda vile Gurjit anavyo keep it clean. Yani unaweza kumuona sio yule aggressive kwamba yani do or die.
Yeah.
Ni mtu ambaye anahakikisha kila kitu chake kinaenda sawa, alafu ndio anaonyesha uwezo.
Hii hairpin, hata ile ya pale Ubena, ile ya Ubena nzuri, yani na afadhali imekaa vizuri.
Yani ile ya Ubena kwenye pale ya kanisa pale.
Hii ni shida pale kanisani pale.
Kanisa shule pale kidogo.
Ile naona ilikuwa na afadhali. Hii naona imebana sana.
Imebana, alafu kuna kama kuna ki step up fulani hivi. Kuna kimuinuko fulani hivi. Kwa hiyo inabidi ui throw out gari. Ona umechemka kabisa. Kwa hiyo
Yasin sijui, nafikiri ame nani.
yes.
Na unajua lazima tukubali kwamba kila driver ana skills zake, kila driver ana pace yake. Kwa hiyo kuna driver yeye ana pace nzuri.
Michael, it's look like kama Shahzadi yupo kwenye dust ya Yasin.
Shazadi yuko fire ya Sinasa.
Nafikiri kama time yetu itatuambia hivyo. Ngoja tuone mwisho katika stage hiyo amefanya vipi.
Naona yuko kwenye dust fulani, yani haja
Yes, ameenda vizuri, ameenda vizuri.
Cheza vizuri. Unaweza kuona shughuli inavyozidi kuwa nzito. Stage unaiona mbali juu kabisa kule. Na kambi pale.
Ndipo bwana, isiwe tabu. Taratibu, afu tabonyeza mbele huko.
Kamua yani. Sasa angalia Manvir anavyoiteremsha. Manvir anakuja hohe hohe. Cheza vizuri, kuja kwenye jump, easy jump.
Yes. Anaenda vizuri kweli kweli, anaenda vizuri kweli kweli.
Oh, asante Manvir.
Naweza nikasema
Big up, kula tano Manvir hapo, yani hapo ulipo, yani kula tano.
ndo amepita vizuri.
Yes, yani amecheza vizuri.
Amepita vizuri.
Yani mpaka nimetoa tano ya huko nilipo. Manvir yani hapo huko vizuri yani, no compliment. Hamna malalamiko kabisa yani hapo.
Kabisa kabisa kabisa. Umeitendea haki hairpin.
Yani wakisema tuangalie nani kafanya nini, basi na kitu cha kuzungumzia.
Kabisa kabisa. Kuna kitu ambacho amekionyesha kama a driver. Oho.
Babu ameibia akaenda kukaa kule. Sasa ndio tatizo la two wheel hapo.
Mambo ya two wheel hayo. Unajua bwana, ndo kuna changamoto ya two wheel ndo kama hivyo. Naona spectators hapo Mike.
Hapo ndio shughuli ya two wheel. Umeibia umeinasa kwenye mchanga.
Two wheel bwana, dakika yoyote unakwama.
Huyo anaitwa Altaf Munge.
Ataf Munge akiwa na hali umodi. Angalia pesi.
Amemkuta kwenye stage,
Amekuta kwenye stage, kwa hiyo wameshindwa kumvuta. Altaf naona kaikunjia hapo hapo, naona isiwe tabu.
amekosa sehemu ya kuibia.
Kwa sababu tayari gari imeshachukua nafasi, kwa hiyo
Kwa hakuna jinsi.
anakuwa kuna jinsi.
Na unajua kwenye reki mtu anashasema ni hapa kuibia kushoto. Unaona mpigwa help
Fanikiwa kutoka,
toka, lakini huko nyuma sasa tayari kashapoteza.
kashapoteza time ya kutosha tu.
Na nyuma yake yuko Toto Tundu.
Huko. Hamza Anwar tayari ameshakula lip. Kwa hiyo components za moto kuhakikisha kwamba amecheza rally.
Piga vizuri kabisa. Bwana kashaacha.
GC8 bwana zina tabia moja ya kusinzia. Kwa hiyo muda wote inabidi uwe umeijaza, lakini ukitaka uanze hapo faster faster basi inakuwa haikupi ile kitu ambayo boost au torque ambayo unatakiwa uwe nayo.
Pigo kule.
Pigwa kule gaming. Kwa hiyo hizo zote ni slide sideways.
Chana kabisa.
Unaweza kuona, unajua kuna katika hii stage pako tricky kidogo, kuna zile sehemu kuna long corner zile, kuna
Angalia shughuli hiyo. Oi.
yes, mzee Ian Duncan yupo vizuri. Nafikiri hii terrain inampa vitu mbalimbali, inampa rhythm ile kama vile yupo Kenya. Kwa hiyo bila shaka ngoma ni ngumu.
Kwenda anachukua bana.
Bwana hivi vitu
Mbona kula vumbi hiyo?
kula vumbi bwana. Sani hawezi kutuacha hivi hivi. Kwa line zake anazoseti basi
Naona kila driver akienda pale anaicheza vizuri.
bila shaka yes, imekuwa unajua ile iko wide, na ikiwa wide kiukweli haina kipingamizi cha driver wewe kutofanya mambo fulani hivi.
Yaani
Kwa hiyo
hiyo inaitwa tupa kule.
kula vumbi, hiyo sio kula vumbi, hiyo tupa kule.
Tupa kule.
Yeah, Guji Dani
Iko on fire
akiwa na Riaz. Proto naona inapambana.
katikati ya msitu huko.
Proto inapambana afu bado ipo clean, unajua. Watu wengine wameshakula mabampa, wengine wameshakula nini, wengine wamesha pancha, lakini naona bado yupo rhythm. Kwa hiyo
Rajpal naona bado pia naye ana pace nzuri, ikiwa na Moses Matovu. Kwa kweli itapendeza na italeta hari kubwa kwake katika rally nyingine, kwa sababu hajamaliza rally nyingi. Kwa kumaliza kwake kuna motivate, kuna muongezea kitu fulani ili aweze kumaliza.
yes. Ni kweli kabisa Michael. Kwa
Umeona Yasin
yes, nikatutupia vumbi.
kakuogesha vumbi.
Katumeoga vumbi. Nafikiri Yasin anajaribu kufanyaje? Kashapoteza time nyingi sana. Anajaribu ku understand the road, nafikiri anajaribu tu kufanya finishing tu, lakini kwa muda aliopoteza basi atakuwa anapambana na Zanili huko.
Mandip Dani anajaribu kuja naye kuonyesha kile ambacho alimiss kukifanya kule Iringa. Tuko katikati ya pori hili la Monduli huku. Ni stage ambayo unazunguka alafu unakuja unaenda kutokea pale pale kwenye start. Yani ulipoanzia ndipo unapokuja kumalizia. Kwa hiyo unaweza kuona stage ziko very well designed, very motivated, zina mvuto wa aina yake.
Yes, ni kweli kabisa Mike. Stage hii ipo vizuri kabisa. Utakapoanza unaanza upande wa mashariki, alafu wakati unarudi kumalizia basi unakuja kumalizia upande wa magharibi. Ni sehemu ambazo zinaonekana kabisa, lakini unaenda kuzunguka mlima huko, unakuja unazunguka, unatumbukia kwenye dichi, unaingia kwenye drift, lakini baadaye unatokea katika sehemu ya fly.
Bana
Altaf unaona kaja sideways. Gari imemchota ametoka nayo, lakini hajapoteza sana, amepoteza kama sekunde 3-4 hivi, lakini ilikuwa tamu sana.
ilikuwa inamchukua hiyo.
Ilikuwa tamu sana, nafikiri
Eish. Hey.
tumeirudia hapo watu waone kwa uzuri zaidi. Mbona ameingia ubaridi kidogo, unaona amepunguza pesa.
Punguza kidogo kaona huku tunapoenda sasa.
Sasa huku bado level yangu, kwa hiyo
Huku sasa siko huku. Naona speed alokuja na bwana, unamwona Azar Anwar huyo?
huyo Hamza Anwar
Hapa hapa ambako Altaf Munge nayo ilikuwa inamtoa.
amekuja kama vile hata pale ilipomtoa amekuja kama notes na ni bahati ndio tuseme kwamba tu kuko wide, na hiyo ndo advantage ya na buti imefunguka kitu kule, bampa kameacha.
Kuko wide. Kila kitu kwenda kule.
Yes, hii ndo lali dume. Akitoka hapa atasema mwenyewe kwamba
Nasema hii ndio burudani yenyewe.
naona hii kwa haraka haraka hii near miss ya tatu naiona ya Hamza Anwar.
Azar Anwar habari nyingine. Hiyo ni habari nyingine. Emmanuel Limo yeye ameamua kuwa mstaarabu tu. Anasema bana nyinyi
Limo kidogo naona kama amekubali matokeo hivi ya position ambayo anategemea kuipata.
ni kwenda clean tu kuhakikisha kwamba unamaliza kuepuka hizo tune nyingine ambazo hazina.
Thank you. Easy. Nice. Nice, nice, nice.
Jamii Shambai.
Jamil Bai. Jamil Bai yupo anaendelea kuwepo.
Naona kamera inamchukua engo zote.
Shindo yeye tu humu ndani.
Sije kwamba sije akasema stage ile sijaiona, stage ile nini, lakini hiyo yote katika kuwapa watu burudani, kila mtu akaenjoy, kila mtu akaona gari yake, kila mshabiki akaona driver wake. Ni kitu kizuri ambacho kinawaletewa moja kwa moja kama unaweza kuona.
Daudi cheza vizuri, amejaribu. Madereva wengine naona sasa wanajaribu kuibia kwenye msingi ule wa shule.
Yes, kwenye kibao cha shule pale.
Naona wanajaribu kubana kule kuhakikisha kwamba asitoke kidogo wide.
Daudi naona anaenda easy kabisa.
Naona sehemu ya kubandika anabandika, sehemu ambayo
Easy kabisa. Sehemu ambayo yenye utata utata hataki ameibiwa kule kule.
naona Elvis Kavisi naye ameibia kule kule.
Sehemu zenye utata hataki kuleta ile tafash, ukaleta dangerous driving ukasababisha labda mkashindwa kumaliza. Ni kitu kizuri, unaonyesha jinsi gani au uko matured, jinsi gani kwamba unaweza kuielewa gari yako kwamba mimi hii gari ina tatizo hili na hili, kwa hiyo inabidi ni flow nayo hivi na hivi kusudi nipate finishing.
Ni burudani tupu, ni raha iliyokuwa nzuri. Unapata testi tofauti, unapata ladha tofauti. Yote hii unaipata ndani ya Racing Show. Kumbuka mashindano haya ni ya mzunguko wa tatu wa mbio za magari National Rally Championship, na tupo Monduli huku katika jiji au mkoa wa Arusha ambako tunashuhudia mbio hizi zinajulikana kama Gurunanak Rally. Zipo gari 20 ambazo zinashiriki mashindano haya. Tutakuwa na stage mbili ambayo zitakuwa na mizunguko miwili. Stage ya kwanza ya kilomita 24 ambayo tumekwisha maliza, na stage ya pili ni hii ya kilomita 34. Alafu wakimaliza hapa gari zitakwenda service park. Alafu zikitoka service park pale zinakuja kuanza tena stage ya kwanza. Gari zinakwenda kwenye flying finish.
Bwana Mike.
Unaona Ajiminda alivyoiachia mashine.
Aljiminda naona ana push kweli kweli. Umeona choronga hiyo?
Anaingia kwenye flying finish.
Sasa kwenye notes hiyo tunaita choronga.
Picha nzuri kabisa, unaweza kuona Skoda Ford Fiesta Proto. Hii sio Proto bana, hii ni Ford Fiesta R5.
Hii Ford Fiesta R5 hii ni kwa mara ya kwanza kabisa inaingia.
Unaweza kuona inavyochanja mbuga. Hii ni R5 ya pili kukanyaga ardhi ya Tanzania.
Yes, ukitoa Skoda Fabia R5 ambayo alikuja nayo Champion of Africa.
Kwa unaweza kuona R5 mbili zimeshatua hapa.
Bwana
Unaweza kuona mzee Ian Duncan
Ian Duncan akiwa na Nissan.
akifoko foko foko.
Hii Nissan ni ya kipekee jamani, don't try this at home. Upo na Nissan yako nyumbani, usije ukajaribu hivi vitu, ni vya kipekee sana na vinahitaji rally skills. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo mbalimbali tunaweza kuona. Naam, Sani huyo naye anakuja kwenye hiyo rough patch, anakuja kupata maguzoni pale, alafu anaelekea kwenye flying finish. Yuko flat out kweli kweli. Yes. Raj Pardani akiwa na Moses Matovu nao wapo flat out wakielekea kwenye flying finish.
Yes, Manmeet, stage ya kwanza iko vipi?
Ah, iko sawa, very tricky. Ni mara ya kwanza tunafanya yani majority of the patch, so yeah, tulikuwa na just take it easy. Kuna Gurpal yani imemtoa pia, so you have to be very careful, lakini sio mbaya, yani tumeendesha yani vizuri.
The first stage went quite well. There is a bit of everything in the stage. It's fast, there is a bit of rough, ditches and loose. But it went well. We can't complain. Me and Karan are getting the hang of it again. The first stage was quite good. We are on it. So yeah, let's see what the rest of the rally has for us.
What's your time for the first stage?
We did 13:45.
Oh, it was really good. Twisty, tight, quick. We're enjoying ourselves. Thank you.
Any technical problems?
No, not at all. Not at all.
So now we are going for the second stage.
Yeah, going for the second stage, and this one is really quick and twisty at the same time. So hopefully you can keep the car on the road.
Halikos, we did a good stage in the first stage because we've changed the shock absorber in this car. We got new suspension settings, new shocks in the car. The car is behaving totally different from the last Vaisakhi rally. It's sticking to the road and all that. Here we are not going to compete against the fellow Kenyans. Let them win. As guys, we want the championship. Our championship rival, our teammate Ajminda, we've seen Gurpal is off the road in the first stage. So no pressure on us. Now it's just to enjoy and get as many points as we can.
Mmetumia muda gani kwa stage ya kwanza?
13 minutes 55 seconds.
13 minutes.
Faster than Sunny.
Wow.
Faster than Ajminda.
Naona gari imekubali sasa hivi.
Inshallah, tuombe.
Stage ya kwanza iko safi, notes zilikuwa poa. Tumeenjoy stage ya kwanza kwa kifupi.
Mmecheza kwa muda gani?
Tumecheza kwa 14 minutes 14 seconds.
14 minutes 13 seconds. So tunakwenda stage ya pili, tutegemee nini?
Ndio tutaangalia, tutabandika kwa sababu stage ya kwanza kidogo tumepata shida, tulipata pancha tairi ya nyuma, kwa ikabidi kidogo tuendelee nayo mpaka tukaja kuibadilishia hapo. Yani ilikuwa slow puncture, kwa hiyo tulivyofika hapo kwenye remote refuel ndio tairi imelala. Kwa hiyo ilikuwa ishaanza kulala, kwa hiyo gari ilikuwa na swing, lakini hii tunataka tuiattack.
Moses, stage ya kwanza vipi?
Nzuri, nzuri sana.
Yep. Mnakwenda vizuri, gari iko vipi?
Yeah, we're taking it easy. Kwenye timu wapo ambao wanachukua hizi, kwenye timu wapo ambao wanaenda flat out. That's the strategy.
Ukiangalia gari na tofauti na rally iliyopita?
About the same. Yani tofauti kwenye performance ni hiyo hiyo, sema tu sasa hivi yani sisi tunaendana na gari ilivyo.
Yeah.
Kwa hizi sections za high speed huhitaji sana power, inaweza ikaenda.
Na magari yako tayari kuanza stage ya kwanza au stage ya tatu. Wako tayari kabisa hapo, unaweza kuona, unaweza kumuona Manmeet Singh ndani wakijaribu kubadilishana mawazo. Gari zote, gari ya kwanza iko hapo, Karan Patel na gari Ian Duncan iko hapo, Hasani namuona kwa mbali kule. Wako tayari kabisa kuanza stage ya kwanza. Zimekwisha fika hapo. Labda kwa haraka haraka, gari ndio zinaanza, lakini tathmini ukijaribu kuangalia katika stage hii ya tatu tunaokwenda kuanza, na maana wanairudia hii stage, unahisi kuna kitu tofauti kulingana na time watakazozitumia
Yes, ni kweli kabisa Michael. Kutokana na stage hii inarudiwa, tunatumaini pace itaongezeka. Tunatumaini kwamba drivers wata recover time ambayo wamepoteza. For example labda car number 1 ambaye sasa itakuwa
ambaye ni Ajminda?
ambaye ni Ajminda. Kwa time ya kwanza kabisa nikiangalia alikuwa na dakika 14 dakika 14 na sekunde 24. Kwa hiyo tunategemea anaweza akapunguza at least hata sekunde 10 katika hii stage. Kwa sababu ushapita, ushaona zile obstacles, ushajua zile line, hapa nipite vipi, hapa nipite vipi. Kama uta drop basi itakuwa labda issue ya technical ama kuna fault nyingine, lakini otherwise tunategemea sasa hivi watu wataenda more flat out.
Tunategemea kuona kila dereva atakwenda more flat out, kwa maana ya kwamba watu wako vizuri, watu wamejipanga vizuri. Sasa ni kuona tu, ni burudani, ni kupata test yenyewe ya rally jinsi itakavyokuwa. Unaweza kuona picha nzuri kabisa, gari inavyotoka kule, inavyochukua hiyo, inapandisha. Mzee Ian Duncan akijaribu kuonyesha hii Nissan.
Kuifanya Nissan ionekane kwamba ni Nissan, yani Sani yuko tayari ndani ya gari anasubiri naye kuanza.
Yes, Sani yupo tayari na Zuberi kama unavyoona hapo. Ana check notes ziko tayari.
Kwa stage ya pili nani mpaka kwa stage ya pili time ziko vipi?
Kwa stage ya pili, kiukweli kabisa, Karan Patel bado ameongoza hii stage. Ametumia dakika 20 na sekunde 3 na mtu anayemfuatia ni Ian Duncan. Mzee Ian Duncan akiwa na Nissan Patrol ametumia dakika 20 na sekunde 48. Kuna difference kubwa sana hapa kati ya namba 1 na namba 2. Karibia sekunde 45. Hii imekaje? Hii inaonekana kwamba Sani apush enough kusudi kuweza kucover tofauti na ile stage ya mwanzo. Inawezekana labda alipata difficulties katika hii stage ya pili, lakini wacha tuone ikirudiwa hii stage itakuwaje.
Tunaingia katika stage hii ambayo ilichezwa mara ya kwanza, stage ya kwanza inakuwa ni stage ya tatu. Na hapa sasa tutaona Yasin Nasa yuko ndani ya stage. Tunaweza kumsikia Gurjiti akiwa ameaga mashindano. Gari ilipata misfire, ikafanikiwa kuizima, lakini ndio tayari nafasi yake kashaipoteza tena.
Yes, kiukweli kabisa imeshakuwa changamoto fulani hivi kwamba nafasi imeshapotea, lakini atakuwa amejipanga kwa wakati ujao. Imekuwa bahati mbaya sana kwake, lakini wacha tuone jinsi itakavyokuwa. Mandip Dhani akiwa na Awadhi Bafadhi wameanza na pace nzuri kabisa na bila shaka watamaliza vizuri kabisa. Tunaona tayari teammate wao mmoja ameshatoka, amepata hiyo fault ya moto. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi kwa Mandip nao itakuwa hakuna choice zaidi ya kupush kadri inavyoweza kusudi ku replace au kucover time ambayo wanayo. Naam, hivyo ndio Altaf Munge anavyotuashiria kwamba ameanza hii stage ya tatu. Ameanza kwa namna hiyo akiwa na navigator Ali Umudi. Wanaendelea vizuri kikweli na wana keep it clean. Kwa hiyo wacha tuone itakavyokuwa, lakini all in all ni kwamba bado position ni nzuri sana, na kwa namna hii basi championship itakuwa very exciting kwa sababu group pale ambayo tunategemea ametoka. Kwa hiyo tuna Sani hapo, tuna Munge na tuna watu wengine pia nao wanajitahidi kupush kuhakikisha kwamba wanapata maximum points. Porsche 911, mlio wa Simba kama unaweza kusikia. Mzee Jansha naye ameanza kwenye stage ya tatu vizuri kabisa, na hivyo ndio itakavyokuwa katika position hii. Yupo vizuri kwa sababu yeye ni two wheel, kwa hiyo hana changamoto nyingi sana katika competition. Kwa hiyo wacha tuendelee kuona mzee anavyo enjoy hizi stage za hapa Guru Nanak Rally. Yes, huyo ni Hamza Anwar, driver kutoka Kenya. Driver kutoka Kenya ana pesa nzuri, na hii ni mara ya kwanza anacheza na hii gari, lakini cha kushangaza ni kwamba anaenda vizuri sana akiwa na navigator yake Ashil Lembani, na kama unavyoona katika stage hii ya mwanzo kabisa walienda vizuri, walitumia dakika 14. Je, tuone katika stage ya kurudia, ina maana stage ya tatu itakuwa watatumia time.
Yes, kama unaweza kuona Ford Fiesta R5 Karan Patel anapush kweli kweli, bado yupo kwenye ridi nzuri, bado anaongoza rally. Kwa hiyo naona hataki ku give up, aachie hata stage moja tu. Kwa hiyo anazidi kutupa pressure, anazidi ku stabilize position yake. Kwa hiyo hichi ni kitu kizuri kwake, na nafikiri ana wakati mzuri sana kwenye hii rally kwa sababu hana shida yoyote, hajapata pancha, ana line nzuri sana, na nyuma akifuatiwa na mzee Ian Duncan akiwa na Nissan Patrol V8. Sunbird naye haja give up bado, bado ana fight karibu sana, bado ana push, chukua jump maximum, anajaribu kupush kweli kweli, anajaribu kupambana kweli kweli kuhakikisha kwamba anabakisha point muhimu sana katika championship yake kama atafanikiwa kumaliza. Kwa hiyo lazima aweke stamina, lazima aweke stability katika gari yake, anaweza kuona hiyo maximum vile anavyoenda, na ukiangalia hata time yake pia anaendelea vizuri sana kwa sababu katika stage ya pili alitumia dakika 21 na sekunde 52, dakika 21 na sekunde 52, ambaye ni imekuwa kama ni nafasi ya nne kwake, kwa sababu aliyemfuatia alikuwa Ajminda, alitumia dakika 21 na sekunde 51. Baada ya kupoteza wakati mrefu sana katika kurekebisha gari yake katika stage ya kwanza, yes, sasa nafikiri amerudisha rhythm yake bado tayari. Kwa hiyo unaweza kuona bado ana push kweli kweli, lakini itamuongezea katika kufanya finishing nzuri, ingawa imempotezea msimamo, ameshindwa kujua standard yake iko wapi, lakini end of the day ndio rally tena, chochote kinaweza katokea, technical issues yoyote inaweza katokea mahala popote. Mandip Tani akiwa na Awadhi Bafadhili. Hata Fumunge bado yupo kwenye rhythm nzuri na anaweza kusema kabisa game yake imepanda sana na pace yake imekuwa sana, na hicho ndio kikubwa sana ambacho kama utafanya rally nyingi zaidi, kama utakuwa na pace nzuri zaidi, hivi ndio inakupa results exactly vile ambavyo na wewe unavyojipush. Yupo kwenye flat out kweli kweli, anajaribu kusukuma gari na bila shaka in the next few rallies tunaweza kuona akipambana huko juu kabisa.
Naona anafukuzana.
Hamza Anwar bado yupo kwenye pressure kubwa, bado yupo kwenye push kubwa, kwa hiyo nafikiri excitement ni kubwa kwake pia. Unaweza kuona the way anavyopush.
Hapo. Erogara.
Naona kuna tatizo hapo, gari naona ina ngeu moja matata sana. Bila shaka itakuwa imegonga ameenda off au amegonga mbuzi. Kwa hiyo luckily ni kwamba gari iko salama na wanaendelea vizuri. Lakini taa imevunjika, ni matter of cosmetics tu ambayo imetokea hapo, lakini haijawapunguzia pace yao. Naona wanaenda vizuri kabisa. Yes, hiyo ndiyo lala salama. Tunaweza kuona Karan Patel akiwa na navigator yake Tausef Khan. Wanajaribu kupush kwelikweli na pace yao ipo vizuri sana, na nafikiri wapo kwenye form kuliko muda wote ambao wameweza kufanya rally wakiwa na hii gari aina ya Ford Fiesta R5. Mpaka sasa hivi bado wanaongoza katika stage tatu ambazo wamemaliza, na hii ni stage ya nne ambao wanaendelea. Katika hii stage ya tatu ametumia dakika 13 na sekunde 29. Nafikiri ametumia muda mchache zaidi kutokana na stage ya mwanzo ambayo alitumia dakika 13 na sekunde 45. Kwa hiyo hii ni maendeleo mazuri, unaweza kuona kwamba pace yake imeongezeka na imekuwa sana. Mzee Ian Duncan akiwa na navigator wake Tej Semi. Unaweza kusikia VAT wanavyosukumwa kwelikweli. Ni mzee kutoka Kenya, ni champion huyu. Kwa hiyo rhythm yake sio ya kitoto. Unaweza kuona hapo ni Nissan ya kawaida, lakini la, hiyo ni gari ya ngumu sana, ni gari yenye performance kubwa sana na driving skills yake pia inampa nafasi kubwa ya kutokana na gari jinsi ilivyoandaliwa. Kwa hiyo it's not a surprise kuona kwamba anafanya vizuri zaidi, na hata kule Kenya kwao ni muda mwingi anacheza na hii gari aina ya Nissan. Sunny Billy bado haja give up, bado yupo kwenye position nzuri na bado yupo kwenye energy kubwa kabisa kuweza kwamba kuona anazidi kuwa challenge top ambao wako hapo. Kuna Ian Duncan, kuna Karan Patel na Hamza Anwar naye yupo hapo taratibu. Kwa hiyo jinsi itakavyokuwa na ndio jinsi itakavyoleta matokeo. Sunny Build anaenda maximum akiwa na navigator yake Zuberi Peladini. Na ukiangalia stage yake ya tatu ambayo ametoka kumaliza hapo, ametumia dakika 13 na sekunde 53. Katika stage hii ametumia muda mchache zaidi kutokana na ile stage ya mwanzo ambayo imerudiwa, ambayo ni dakika 14 na sekunde 15. Yasin Nasa akiwa na Ali Katumba, drivers kutoka Kenya, kutoka Uganda. Hawa ni machampion hawa, wakiwa na GVB ya mwaka 2015.
Walipata matatizo katika stage ya kwanza, lakini bado wana aim to finish katika hii rally. Kwa hiyo imekuwa bahati mbaya na imekuwa misfortune kubwa kwao, lakini hiyo ndio rally, chochote kinaweza katokea, na ndio tunategemea kuona nafasi hiyo ikichukuliwa na wengine kutokana na kila mtu na alivyojiandaa, kila mtu na alivyoandaa gari yake. Kwa hiyo here we go. Madep Dani akiwa na Awadh Bafadhili akiwa kwenye dust ya Zanis Homch. Yes, hii ndo gari ambayo unaweza kuona ya Ajminda Dani. Kidogo imepata dent kidogo, nafikiri amegonga mbuzi hapo njiani. Ni swala tu kwamba ingebidi hizi wanyama zingefungiwa na mambo mengine angeweza kuwa fresh kabisa. Mzee Ian Duncan bado ana push kweli kweli, yupo kwenye foreign soil na gari bado ina nguvu, gari bado very powerful. Kwa hiyo unaweza kuona hey, vita bado ni ngumu sana, bado kwa Sani ni changamoto kubwa sana. Wacha tuone itakavyokuwa, lakini yes, this is it. Hiyo ndio rally. Kwa hiyo kuna pressure kubwa sana anapata Sani, anajaribu kupush, anajaribu ku give it all kuhakikisha kwamba anakaa juu ya mzee Ian Duncan. Mandip Dani, naam, kama unaweza kuona yes, dust bado iko juu, bado watu wanakula vumbi, bado watu wana push. Altaf Munge kwenye hairpin. Yes, unaweza kuona hii ndo disadvantage ya two wheel. Mzee Jansha alipita mwanzo akanasa, sasa hivi amekuwa mwelevu zaidi, ameamua ku keep it clean, no throw out, amepanda vizuri na ameelekea. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo anaweza kuona katika two wheel. Sehemu kidogo tu yenye utata, basi gari nayo inakuwa inashindwa kukusupport. Hamza Anwar ni pure flamboyant driver, unaweza kuona yani ana vitu mbalimbali anataka kujaribu na ni bado lakini unaweza kuona anajaribu vitu mbalimbali katika rally hii. Nafikiri ni kitu cha ajabu sana. Nafikiri labda anaendelea kuenjoy katika maisha yake, ni kitu kizuri sana, na hata pace yake pia unaweza kuona Inaenda vizuri sana ingawa ana near miss hapa za hapa na pale. Nafikiri after a certain time hivi atakuja kukaa sawa, atakuja kupunguza vitu fulani na atakuja kuongeza vitu fulani na akawa driver bora zaidi. Hii hapa ina changamoto kadhaa za kadhaa. Yes, ndio maana unakuta haijakaa vizuri kusema kwamba sehemu vipi tena Taria, mbona kama piga hard brake kama alipotea hivi, lakini naona kidogo ilikuwa hiyo drift ilikuwa imemchanganya. Reverse tena. Hii ni mara ya pili kwa Taria. Nafikiri ni wakati wa kwenda kupambana na kucheza na hizi kona, tuone next rally anafanya vizuri zaidi bila kupoteza time nyingi. Kama unaweza kuona hapo, Jamil Shabai yupo kwenye dust ya Zan Resort. Kwa hiyo hiyo ina sio mchezo kidogo, inaleta mkanganyiko kidogo, kwa sababu kukaa kwenye dust ya mtu kwanza is dangerous, alafu pili pia inapoteza timing sana, inapoteza time ya driver wa nyuma sana kama driver ana pace. Karan Patel yupo kwenye ubora wake. Yes, yupo kwenye ubora wake kwelikweli Karan Patel. Nyuma yake akifuatiwa mzee Ian Duncan akiwa na Nissan Patrol VX akiwa na push kwelikweli. Kumbuka hawa wote drivers kutoka Kenya. Kwa hiyo tuna Karan Patel kutoka Kenya, tuna Ian Duncan kutoka Kenya. Chukua jump. Hii gari bwana ina suspension za ajabu sana. Unaweza kuona jinsi gani anapokuja maximum kwenye hizo madichi na bado anaziclear. Kwa hiyo ni tofauti sana kwa advantage ambayo anayo. Hamna mtu anaweza kufanya hivyo. Unaweza ukapasua sample, unaweza ukapasua oil cooler kwa gari kama Evo 9 au Evo 10. Unaweza ukafanya balaa lolote ambayo ukashindwa kumaliza rally, lakini sio kwa Nissan Patrol ambayo nao inaweza go through hizo ditches. Yasin Nasser bado yupo kwenye game, bado anazidi kupata ile Arusha experience, maana anaweza kusema hivyo. Ameshakuwepo katika rally kadhaa Tanzania, lakini kwa hapa ni mara yake ya kwanza, na nafikiri ni bad experience kwake sana, kwa sababu ameshindwa kupata ile matokeo ambayo alikuwa anahitaji.
Muona Pierre? Unamuona? Sante. Sogea hapo, sogea hapo, sogea hapo. Kaa nyuma, kaa nyuma. Sante. Sante.
Angalia. Angalia. Muona? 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 Kenya burudani. Ueli yuko wapi Ueli? Eti Ueli yuko wapi aje atutetee? Au Sani? Ni Sani? Ah, Sani mwanaume. Safi Sani! Tanzania wa kwanza bora. At last. At last Tanzania. Yule Mganda amemkata. Safi. Hiyo hapo Mganda huyo. Record. Yule Mganda hapo. Ila angalau kuna Mtanzania mmoja amepita, unajua, lakini top 3 yote wangekuwa wamekaa wenyewe. Ila wakina Weli na leo ndio kwa sana. Anaitupa. Huyu ni dhani, huyu ni mdogo mtu. Kaka mkubwa amepita.
Heavyweight driver. Makofi kwake tafadhali.
Yeah, tumefurahi sana, timu yetu tumefanya kazi vizuri sana. Tuliandaa gari kabla ya mashindano, tumefanya testing. Kwa hiyo tulikuwa prepared vizuri na imeonyesha kwenye result. Challenge, obviously hiyo terrain kidogo for me ilikuwa kidogo challenging, hiyo open roads. Najua ndio barabara za Arusha, lakini ilikuwa kidogo na confuse, but tulikuwa naenda kwenye good pace na second loop tulikuwa kidogo a bit faster. So yeah, tumeenjoy, but otherwise it was good. Yeah, hiyo imekuja kidogo kwa surprise, manake wote ambaye walikuwa mbele wote wameretire, Gopal, Gurjeet, Ajminder. Kwa hiyo imeleta sisi na hiyo finish imetuleta mbele. Kwa hiyo ni mzuri kwetu ambaye yeah, itabidi ile last rally ya MMSC tupambane na tucheki championship hiyo.
From Kenya, position number 2 na Nissan Patrol. Thanks a lot. Welcome again in Tanzania. Karan Patel and Tasif Kani wakiwa na Star R5. Ni mara ya pili anakuja kutuonea hapa. Ni mara ya pili anakuja hapa. Mara ya kwanza alikuja na Evo 10 akatuchapa, tumekubali. Sasa hivi anakuja na R5 anatuchapa. Lakini sisi tunachofanya tunazinunua tu hizi gari.
Well, I think a lot of cars unfortunately didn't finish the event, so we can't really gauge our pace compared to someone like Gurjeet who was flying also. So I wish him all the best in getting the car back.
And hopefully we'll be back next year so that at least we have some good competition. I mean, the competition was still good. We had a good time, a clean drive. That was the aim. And yeah, we really enjoyed as usual. I want to tell my competitors that they've also driven very well today. Today's stages were quite technical and very, very fast. So keeping the car clean and bringing the car to the finish is also an accomplishment in its own. And I hope that you let me come back to Arusha and rally again.
Oh, nashukuru mashindano kwa kweli yameenda vizuri, tunashukuru Mungu. Tumeandaa mashindano yameenda vizuri, yalikuwa mazuri, yana usalama mzuri, hakuna tatizo lolote lilotokea. Matatizo ni madogo madogo kawaida kwenye mchezo wetu, matatizo ya kawaida, lakini tunamshukuru Mungu mambo yameenda vizuri mpaka sasa hivi tumemaliza mzunguko wa tatu wa mashindano ya Rally Tanzania, na nashukuru kwa organizer wote na wadhamini wetu na washiriki wote wa mbio za magari, madereva na manavigeta kwa kujitokeza. Pia napenda kuwashukuru madereva wa nje. Tumepata entry kubwa kutoka nje ya nchi, tumepata kutoka Uganda, tumepata kutoka Kenya kwa wingi wao na dereva mkubwa, madereva wakubwa wenye majina makubwa kama Ian Duncan wamekuja. Tunashukuru kwa kweli, mashindano yalikuwa mazuri sana.
Na mtazamaji wa Racing Show, na tumefikia mwisho hapo kwa kuweza kuangalia washindi 14 ambao wamemaliza katika mbio hizi, wakikabidhiwa zawadi zao katika klabu hii ya Masingasinga katika jiji la Arusha, katikati ya jiji la Arusha. Mshindi wa kwanza akiwa ni Karan Patel akiwa na Ford Fiesta R5, na mshindi wa pili ni Ian Duncan akiwa na Nissan Patrol, na mshindi wa tatu ni Randy Birdi Sani ambaye wamemaliza katika nafasi hizo. Na Sani kuingia kwake katika podium kumefanya ile championship kuweza kubadilika, yani kumeleta ugumu wale madereva ambao walikuwa wanatarajiwa kwamba endapo wangemaliza hali ingekuwa tofauti kidogo, kama Gurjit Ajminda, Shehzad Munge, Mzee Gurpal, wote hawa hawakufanikiwa kumaliza baada ya kupata matatizo ya hapa na pale. Wengine wamepinduka, wengine gari zime overheat na matatizo mengi kadha wa kadha. Katika vipindi vingine vijavyo tutaangalia changamoto ambazo wameweza kukutana nazo katika stage hizo. Jina langu ni Captain Michael Malue kwa niaba ya timu nzima ya Racing Show. Kwa sasa tuna la ziada hapa zaidi ya kutakia tu uangalizi mwema wa vipindi vingine ambavyo vinaendelea katika channel zetu za Azam TV. Zaidi ya hapo nakwambia kula vumbi wewe.
Kula vumbi!